Government yetu, tuko hapa kama wamama, tunaomba msaada wenu. Tumesimama kwa ajili ya huyu mama mwenzetu. Mume wake alikuwa anatoka kazi siku tarehe 7 mwezi wa 7, siku ya sabasaba. Alienda site, ye ni mtu wa mjengo. Alikuwa anaenda kutafuta kazi, ni kwa sababu ya familia yake. Kufika huko akapata site imefungwa. Sasa kwa hiyo harakati ya kurudi alishikwa siku ya sabasaba, siku ya maandamano, akashikwa na wale wenye walikuwa wanaandamana, ilhali yeye hakuwa anaandamana. So tunaomba tafadhali serikali yetu, mbunge wetu Babu Owino na MCA Nyantika, tafadhali usimame na sisi, sababu huyu mama yetu hapa ako na mimba. Sisi hatuna uwezo, hana SHA hata haijamaliza mwaka ya kulipia ndio isimama naye wakati wa kujifungua. Mume wake anaitwa Job, ameshikwa huko Embakasi na hana makosa. Yeye alikuwa ameenda tu kutafuta akapatikana kwa kashfa ambayo si yake. Tunaomba tafadhali muachilie kwa sababu ya huyu mama analia machozi, hana mtu wa kumsaidia, anafanya mjengo, anabeba mawe ndio akule. Sasa tangia tarehe 7 sisi hatuna uwezo. Tafadhali tunaomba msaidie, tafadhali tunaomba tu msimame naye msaidie, muachilie Job aendelee kulisha familia yake, aendelee kulinda mume. Yaani tunatarajia mtoto mwenye hata hatujui babake ataachiliwa lini. Tunaomba serikali mtusaidie tafadhali.
Kwanza amefungiwa hata nyumba. Vile ako hivi hana pa kuenda. Vile mnamuona hivi hana pa kuenda. Mzee alishikwa, huyu mama hana pa kuenda. Ni sisi tena inafaa tuchange tujue vile huyu mama anakaa, vile anakula, vile anavaa. Tafadhali serikali tunawaomba, na mbunge wetu Babu Owino mahali huko. Si tuko na wewe, tutasimama na wewe. Bora tu tutolee mtu wetu, bibi yake anapitia shida. Na hata Nyandika penye huko tunaomba simama na sisi tafadhali. Simama kama vile wamama wamekuja kusimama hapa kulilia mwenzetu, tafadhali tunaomba simama na sisi. Huyu mama ako karibu kujifungua, hana chochote. Na mzee mwenye alikuwa anategemea ndiye ameshikwa. Sisi tufanyaje kama wamama? Sisi tutaenda wapi kama wamama?
Sisi hatuna uwezo, hatuna uwezo.
Tafadhali sikia sauti yetu na usimame na sisi. Penye huko Baba Owino, simama na sisi, tutatembea na wewe kila pahali utakanyaga, tutakanyaga na wewe.
Tuchangie.
Tusaidie huyu jamaa ameshikwa, ako inda na wanataka 150,000.
Tuone Job ameachiliwa.
Na sisi kama wamama hatuna hizo pesa. Hiyo uwezo ya kupata hiyo pesa ndiyo hatuna. Tafadhali tunaomba kama wamama, tunaomba kama nyinyi MCA wetu Nyandika kuja simama na sisi.
Babu Owino.
Umama hali yenye yako, hii hali yenye yako hatuwezi sisi wenyewe. Tafadhali serikali.
Owino, tafadhali tunakuomba, tafadhali saidia kijana wetu. Ilikuwa siku ya sabasaba day, alikuwa ameenda ametoka kazi, bahati mbaya akapatana na Subaru akapelekwa Embakasi. Sasa alipelekwa kotini, wanataka 100,000 cash bail, na hiyo pesa hatuwezi pata. Tafadhali Babu Owino, mali upo, tafadhali saidia at least huyu mama apate haki yake.
Yes. Na huu ni kijana wa Embakasi East. Tunakuomba tafadhali tu Babu Owino, utusikize tu haki kama wamama. Hatuna mwingine, ni wewe tu.
Na huyu kijana hata hajai chokoza mtu, ni kijana wa kujituma, hana mambo na watu, hana time ya kukuja kushikana na watu, kuchokoza watu. Ni kijana alikuwa ameenda kazi yake ya mjengo, kibahati mbaya wakati anarudi after sasa maandamano, wakati watu kutoka kazi wanarudi, akakutana na vijana, kwani kupita kukutana na vijana, akashikwa akawekwa ndani ya Subaru, na hakukuwa kwa hiyo mambo na sabasaba. Yeye alikuwa tu ni mtu wa kupita arudi kwake juu anatafutia bibi yake, ana hustle. Huyu bibi vile mnamuona hapa, huyu bibi hana pa kuenda. Bwana yake ndio kila kitu. Sasa amefungiwa nyumba, hata mtu mwenye wa manyumba tukimwongelesha atusikii na hana pa kuenda. Tafadhali sikia sauti yetu kama wamama, tumekuja kujililisha hapa sababu ya mwenzetu. Tafadhali, si ndivyo mama? Hana pa kuenda. Atusaidie tu. Babu Owino, tutasimama na wewe Babu Owino. Kwa shida na raha tutakuwa na wewe mpaka vile kijana wetu atatoka ndani akuje asaidie bibi yake. Juu mwanamke hana pa kwenda, imefika saa hii ndio huyo anataka kwenda kujifungua, hana chochote. Hiyo SHA yenye walimpatia, hiyo SHA haifanyi kazi. Haifanyi kazi hizo SHA. So Babu Owino, simama na sisi, ni MCA wetu wa huku Nyandika, Embakasi East. Tafadhali tunaomba mtusaidie kwa kilio yenye mwenzetu saizi, kwa shida yenye ako nayo. Si ndio mama?
Ninaomba jamani, ninaomba serikali mnisaidie. Nitaenda wapi?
Tu shughuli zake jamani.